Akinitembelea unipiganie, usiruhusu.
Leo ikiwa ni takriban siku 4 toka tupate taarifa za ndugu yetu Saint Stephanie kufariki, Masifa tunaendelea kuenzi kwa kazi yake, na leo tutakwenda kujikumbusha moja kati ya interview tuliweza kupiga naye, na hii ilikuwa siku ambayo kuna moja kati ya waimbaji pale Marekani aliimba wimbo wa kuwadis au wa kuwaongea vibaya Stephanie pamoja na James ya Nguvu pamoja na Alice Mwamini kuhusu nyimbo zao. Sasa tutakwenda kujikumbusha, tuliongea naye tukapiga naye story, nataka usikie kitu tulivyokuwa tukiongea. Nampigia Saint Stephanie. Halo?
Yes, hello.
Bwana Yesu asifiwe mtumishi.
Tunamshukuru Mungu pia labda huko.
Si tunashukuru Mungu, muda mrefu sana umekuwa unatukimbia kimbia, sijui kuna nini inaendelea huko, ndio maana unatukimbia, tumekukosea.
No. Mimi kukimbia.
Unakuwa sometimes nikupiga simu haupokei.
Labda tu majukumu, huku kwetu kazi zinachukua watu muda sana.
Pole sana, pole sana. Anyway, upo live anyways, nilikuwa sijakwambia. Tunazungumza, nimetaka nikupigie, nitakuchukua tu 5 minutes. Kwanza kuna kazi ambayo sasa hivi imetoka na ina takriban masaa 5 ambayo inaitwa Nyoka na Inge, ambayo imeimbwa na kijana nafikiri ni naye ni sijui niseme ni kwa sababu ndo ya mara kwanza kumuona, anaitwa Joshua Bishop Le General kutoka pale Marekani. Sijui kwamba umeshakutana na kazi hiyo.
Sijaona hiyo kazi lakini huyo mtu kama namjua.
Okay. Kwenye kazi hii ambayo ametoa, ameimba wasanii ndo ameimba. Sasa sisi kazi yetu ni kuletea mashabiki. Kama hujausikiliza, lakini ambacho amekiimba, ameimba Saint Stephanie kuhusu watu ambao huwa wanatumia kwenye video zako, huwa wanatia makeup nyingi, wanajipodoa mambo mengi ambayo sio mambo ambayo yanampatia Mungu utukufu, kufatana na yeye jinsi alivyoimba. Lakini kama sisi mashabiki wenu ambao tunawafuatilizia, tukataka tusikie kuhusu hili ambao wanasema huwa mnapiga makeup, watu ambao mnakoga wale ambao wanakoga tuseme kama wanyakwaya wanajipodoa sana, sijui usiwe natumia watu kama wale, na hiyo kitu sio kizuri kwa kazi ya Mungu. Wewe kama ndugu mtumishi Saint Stephanie, una lipi la kuambia mashabiki ambao wanakusikiliza kupitia Masifa Entertainment, na unaweza ukasema nini kuhusu wimbo ambao unaongelea wasanii, kwa sababu ameimba tu kwa kuongelea waimbaji wengine?
Binafsi labda ni heshimu mtazamo wake.
Ndio.
Lakini labda niseme ni kijana wangu yule.
Ndio.
Naongea naye, ndo maana nikakwambia kwamba jina nalijua, ni mtu ninayemjua, lakini kazi ndo sijasikia.
Okay.
Game imekuwa na mambo mengi, huduma tunayoifanya imekuwa na mambo mengi sana. Nadhani nitaongea naye, lakini kwenye hapa ambapo tulipo kwenye media niseme tu yes, naheshimu kauli yake, yeah, naheshimu mtazamo wake pia.
Okay. Sawa, tunashukuru sana kwa muda wako, na kwa kumalizia, kuna mimi naona Marekani sasa hivi gospel imekuwa ya moto sana. Imekuwa ya moto sana. Kama wewe, kwa sababu na mimi nikuite kama sasa hivi una muda mrefu sana kwenye kazi. Unaionaje gospel ya Marekani sasa hivi, the way inaenda?
Oh, niseme kwa upande wa gospel kwanza, atakayesema ya kwamba gospel haifanyi chochote atakuwa amesema tofauti kabisa. Mimi niwape sana hongera, lakini pia nizidi kumshukuru Mungu sababu kuna vipaji anaendelea kuviinua siku baada ya siku, lakini pia vile vilivyopo vinafanya kazi ambazo mwenyewe sikuwa natarajia hiyo.
Ndio. Ndio.
So niseme gospel tuko poa na Mungu amekuwa mwema kwetu kabisa.
Sawa, sisi tunashukuru kwa muda wako. Ukipata nafasi sikiliza wimbo, nafikiri next time utakuwa na majibu mazuri au majibu mengine ambayo utakwenda kutuambia kuhusu kazi hiyo ya wanasema nyoka na inge.
Nyoka na inge. Ninaye yule na nadhani atakuwa amepost, nitaiona sasa hivi.
Okay, asante sana ndugu.
Asante.